Kisasa ambalo limekuwa likijengwa mjini Iten kwa kima cha shilingi milioni 50 ambalo ni la kichocheo cha uchumi limeporomoka. Soko hilo lilipaswa kuhudumia wafanyabiashara zaidi ya 300,000 na ilikuwa ikitarajiwa kukamilika mwisho wa mwaka huu. Kulingana na wakazi ambao walishuhudia tukio hilo, wamelaani mwanakandarasi wa kampuni moja ya ujenzi na kudai kuwa walitumia vifaa ambavyo havikufaa kwa ujenzi. Kamishna wa kaunti ndogo ya Keiyo Kaskazini Julius Maiyo amesema kuwa serikali itatathmini ujenzi wa ghorofa hilo, huku akitoa onyo kwa wakazi wasikaribie sehemu ya jengo hilo.
Nani angeanza group ya WhatsApp sahi?
Chuma kwanza ni T10. Ghorofa haiwezi jengwa na T10. Inajengwa na ngapi? Inajengwa na Y20 na inajengwa na Y16. Na simiti inatakana iwekwe. Hii kitu haijawekwa simiti. Kokoto kwanza imewekwa, hakuna kokota hapo. Haya, kitu ya kwanza pillars. Hizo pillars ya kusukuma, ya kuunda chuma, ya kusimamisha ghorofa. Lazima. Pillars ijengwe, pillars ambayo inasimamisha kitu. Yes. Haya, na hii ghorofa afadhali yote ishukishe chini, yaanze kazi upya.
We start by questioning the procurement ambaye aliprocure huyu contractor ambaye alikuja kujenga hii ghorofa. Akaweka vitu ambaye haihitajiki, haifai kuwa inajengwa kwa hiyo ghorofa. Tunasikia mawaya ilitumika si ile inafaa. So mimi naomba procurement officer ambaye aliprocure the contractor akuwe questioned hapo. We are not ready to lose our women wenye watafanya kazi hapa. Na kwamba ni vizuri imeanguka mapema before wakuwa wameanzisha ama wakuwa wamefungua juu ingefanyika mbeleni.
Tumeona hii ghorofa hatutasaidia sisi. Tunaona ghorofa isukishwe na kazi iendelee na tuanze upya, na kama si ghorofa tujenge soko kawaida na tufanye kazi. Hatutaki ghorofa. Na kama ingekuwa sasa, hata kama Mungu pengine tungekuwa hapa na tungeanguka na tungekufa.
Imeweza kuanguka na ningependa kusema kwamba there are no casualties. Tunaomba members of the public kwamba wasikaribie hiyo building because inaweza kuzidi kuporomoka na tunaweza kupoteza maisha. The government will get into the bottom of the problem. Ni lazima wale watu ambao the contractor, the engineer ambaye alihusika pamoja na wale watu walihusika wote, ni lazima wawajibikie kazi ambao walikuwa.
Na wakazi pamoja na wazazi wa shule ya msingi ya